Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena siku ya leo, nafasi ya upendeleo. Kuna watu ambao hawajaiona hii siku ya leo. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi kama hizi, lazima umshukuru. Bwana asifiwe. Lazima umshukuru sana. Ufanye mambo ambayo yanamfurahisha sana Mungu. Kwa hiyo usije ukafikiri unampendeza sana Mungu kwa maisha yako, na maisha yako unayafahamu mwenyewe jinsi ambavyo unaishi. Lakini Mungu anapokupa nafasi kila wakati, ni vizuri sana kucheki na kuangalia mahusiano yako na Mungu. Mambo ya muhimu sana. Kila wakati unapopata nafasi ya kuwa hai ukaamka mzima, na kama kuna mahali hakuko sawa, ni vizuri sana ukaweka mambo yako na Mungu. Muhimu sana. Muhimu sana kutengeneza mambo yako na Mungu. Usiwe unaingia tu kwenye hizi ibada na kutoka alafu unabaki hivyo hivyo. Na kama kuna sauti na kwambia kabisa rekebisha mambo yako, yatengeneze mambo yako, basi hakikisha unayarekebisha, unayatengeneza. Kuna mtu anajua baada ya masaa mawili nini kitatokea? Nauliza kanisa. Kuna mtu anajua? Unajua lini Bwana atakuchukua? Haufahamu, si ndio? Kwa Mungu anapokupa nafasi unaishi kama mtu uliyepewa zawadi. Kwa hiyo unaitumia vizuri, lakini unacheki maisha yako. Unacheki maisha yako. Unayafanyia review kila wakati. Unacheki maisha yako. Je, kwa mwenendo unaoishi huu, kwa maisha unayoishi haya, mwisho wake utakuwaje? Bwana asifiwe. Ya, lazima ucheki mwisho wake utakuwaje, maisha unayoishi haya. Kuna maisha ambayo unaishi wewe ambayo si hatuyafahamu, ambayo si hatuyajui. Unayajua wewe mwenyewe na roho yako. Kwa hiyo lazima kila wakati ucheki maisha unayoishi sasa hivi, mwisho wake unakuwaje, utakuwaje mwisho wa maisha unayoishi hivi. Kwa hiyo kila mwenye ufahamu na mwenye akili timamu na ambaye anafahamu kabisa hapa duniani tunapita, hatuna makao ya milele ila yako mbinguni, basi utaishi kwa nidhamu, lakini utaishi kwa kukagua maisha yako kila siku, hasa kabisa ukiwa Mkristo uliokoka. Haleluya. Nilikuwa nawasalimia kwa majina yangu, naitwa Emmanuel Amas, ni mwinjilisti wa kanisa la AICT Airport. Wangapi wanaifahamu AICT Airport? Ya kule Airport ndipo ambako nahudumu. Ni mwinjilisti mahali pale, na namshukuru Mungu sana kwa kunichagua kumtumikia nikiwa bado na nguvu. Bwana asifiwe. Unajua zamani watu walikuwa wanafikiri ili uwe mwinjilisti au uwe mchungaji lazima uwe mzee. Ndivyo ambavyo hata sisi tulivyokuwa, tukawa tunaambiwa hivyo. Watashangaa sana watu wakiona ukasema mimi ni mwinjilisti. Wakati nimejicommit seriously kuanza kufanya huduma seriously kabisa, watu walinidhihaki, wengine wakasema hivi umekosa nini? Umekosa nini? Hivi umekosa cha kufanya? Nikamwambia ninacho cha kufanya ndo macho nakifanya hichi. Kwa hiyo sasa Mungu akaweka wito ndani yangu kubwa sana ambao ulinipeleka moja kwa moja niende nikafanye kile ambacho Mungu ameniambia kukifanya. Kwa hiyo niligundua kusudi langu mapema kabisa, kwa sababu nilijua hata nikisoma hiyo taaluma sitaitumia. Hata kama kuitumia ni kidogo sana. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sijasoma. Yes. So nini ambacho nataka kusema ni kwamba Mungu ambavyo aliniita kwa umri niliokuwa nao, nilikubali kuacha mambo yote. Unajua maisha ya ujana unaacha vyote. Vijana unafahamu, unajicommit, unajitoa mwenyewe maisha yako kwa Kristo. Kwa hiyo na mimi niliacha vyote, nikamfuata Kristo. Niliacha vyote. Wakati Bwana ameniita nilikuwa niko Morogoro na issue zangu kule, na maisha yamekolea. Maisha yalikuwa yamekolea sana kule, yamekolea vizuri. Lakini Bwana akaniambia toka huko, sio mahali pako. Toka. Nikakosa amani sana kwa muda kama siku mbili. Lakini baadaye Mungu akanipa maelekezo nini cha kufanya, niende wapi, nifanyaje.
Na nilipoondoka pale nikaenda nikatii kama Bwana alivyoniambia. Nikaenda Bible school nikasoma, na baada ya pale nikamaliza, nikaanza kutumika pale AICT Airport. Ninamshukuru Bwana, tangu nilipojicommit serious kumtumikia Mungu, hajawahi kuniacha wala hajawahi kunipungukia. Pigie Yesu makofi. Yesu waga hawaachi watu, hawaachi, ila mwanadamu ndo waga anaweza akamwacha Mungu, ila Mungu hawezi akamwacha mwanadamu. Kwa Yesu hakuniacha, alikuwa na mimi kwenye nyakati zote. Nimeuona mkono wa Bwana. Hivi ninavyokuambia, ningeweza kusema shuhuda zangu, lakini kwa sababu ya muda sitasema vyote, lakini hivi nilivyo ni kwa sababu ya Bwana. Kwa muda mfupi tu, mimi sina muda mrefu sana kwenye huduma. Huu ni mwaka wangu wa 3 naenda sasa kama mwinjilisti. Kwa muda tu mfupi ambao Bwana amenipa kutumika kwenye madhabahu, amenikutanisha na watu wakubwa sana. Nimekaa na watu wakuu kwa muda mfupi tu. Ndio namshangaa Bwana. Kila nikikaa namshangaa Bwana sana. Aga namshangaa mno Yesu, nasema yule Mungu wa kutukuzwa. Kwa nilikuwa nasema hivyo ili nikutie moyo kijana ambao unasikia una huduma ndani yako. Usiogope, amka. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kuwatumia watu aina tofauti tofauti, ila tu wenye utayari. Amen. Yes. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuwa hapa leo. Ni mara yangu ya 3. Mara ya kwanza nilikuja 2000 nafikiri na 17 hivi. Ya, kitu kama hicho. Tulikuja na Injili Kwaya. Lakini mara ya pili nilikuja juzi juzi hapa wiki ile iliyopita. Kulikuwa kuna tukio fulani la kuwakaribisha welcome nini first year. Ya, nilikuja. Nafikiri nilijitambulisha, kuna watu walikuwepo hapa nafikiri lakini ni mara yangu ya 3 sasa, na Mungu amenipa neema ya kusimama kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu kwa ajili yako pia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Ruma, ni baba yangu lakini pia shauri wangu, rafiki yangu. Nazungumzaga naye wakati yuko Kigamboni, nimehudumu sana pale Kigamboni kama zaidi ya mara 3. Tulikuwa naye kule Kigamboni. Kwa hiyo ni mtu mmoja mzuri, mna baba mzuri. Pigeni makofi baba yetu. Yes. Unajua kwenye nyumba ya Mungu, mimi waga siongei sana kwa sauti, kwa hiyo usishangae. Kwenye nyumba ya Mungu, ukishaingia kwenye nyumba ya Mungu, Mungu ndo anakuwa boss, si ndio? Tukisema kwenye nyumba ya Mungu kupiga makofi, usipige tu kama umelazimishwa. Hapana, mpigie Bwana makofi kwa nguvu. Kama ni kuimba imba kwa nguvu. Acha ubosi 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 unauacha kule, ukishaingia pale mlangoni, wote Yesu hapa ni bosi. Wote tunakuwa washirika. Haleluya. Cheo chako nakiweka kule nje. Ukishaingia hapa kwa Bwana, kila mtu anatulia, anamsikiza Bwana. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nilikuwa nikiona ibada ilivyokuwa ikiendelea, na hujajua tu Mungu alikokutoa wewe. Wakati mwingine labda wako utafakari maisha yako vizuri. Lakini watu ambao wanajua Mungu alikowatoa, muda wa kumsifu, muda wa kumtukuza Mungu. We, amepewa miguu mizima, amepewa mikono, anamtukuza Mungu. Haijalishi suti aliyovaa, kiatu alichovaa, elimu alionayo, anamtukuza Mungu. Anamtukuza Mungu. Hujafika tu kwa baadhi ya makanisa ambayo watu they are very serious wanapomtukuza Mungu. Wako serious, wako wanamtukuza Mungu, wananyoa mikono, wanapiga magoti na suti zao. Wana vyeo zaidi ya wewe. Wana magari na majumba zaidi ya wewe. Lakini wanapiga magoti chini, wanamtukuza Mungu. Wanajua mahali ambako Mungu amewatoa. Wanajua Mungu, nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Yes, mambo ya muhimu sana kuambiana. Unajua Wakristo wengi waga hatupendi kuambiana ukweli. Lakini mimi Mungu amenipa neema nyingine ya kuongea ukweli, waga sijuagi kukwepesha na waga nasema ukweli. Sasa wote ulikuwa na salamu. Kwa hiyo nataka nifundishe somo kwa muda mfupi na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuelewe na iliweze kuleta nuru kwenye mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kama nimejitambulisha mimi ni mwinjilisti, maana yake leo nitataka kufundisha somo linalohusiana na uinjilisti. Bwana asifiwe. Ya, nitafundisha somo linalohusiana na uinjilisti. Mungu amenipa neema ya kufundisha somo la masomo ya uinjilisti, lakini pia kufanya revivals kwenye makanisa. Uamsho.
Na huo uamsho ni mtu mmoja mmoja, sio uamsho wa kanisa. Uamsho unaanzaga na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo Mungu amenipa neema ya kufanya uamsho, na uamsho unakuja kwa njia ya maombi. Kwa hiyo Mungu amenipa neema ya kutembea makanisa tofauti tofauti na nimekuwa Mungu akinitumia. So siku ya leo nataka nifundishe kwa habari ya uinjilisti. Na kanisa hili lina, naona kuna space kubwa. Vile viti pale si havina watu, si ndio? Au sio vya mahali hapa? Sio vya hapa mchungaji. Vya hapa. Maana vinafanyaje? Vinahitaji watu, si ndio? Vile viti si viko hapo. Vinahitaji watu. Na hao watu watakujaje? Watakujaje hao watu? Watakujaje hao watu? Kwa kufanya uinjilisti. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, usinishangae, usinishangae, ndo naendelea hivi, naendelea. Kadri Roho Bwana atakavyokuwa anakiniongoza naweza nikaishia popote. Kwa sasa be careful na nisikize kwa makini sana. Vile viti vinahitaji watu. Vinahitaji watu. Na mimi nataka nifundishe kitu kidogo sana siku ya leo. Kama unaandika, andika. Andika, iko kichwa cha habari hapo juu. Mambo muhimu ya kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Mambo muhimu ya kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Mambo muhimu ya kufanya. Mambo muhimu ya kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Leo tunataka kufundishana kwa habari ya uinjilisti. Leo hatusemi kingine. Tunaambiana kwa habari ya uinjilisti. Tunaambiana kwa habari ya wito mkuu ambao Bwana ametupa. Tumeona Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Huo ndio wito mkuu ambao tumepewa na Kristo. Bwana asifiwe. Huo ndio wito mkuu wa kanisa. Haya, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huo ndio wito mkuu wa kanisa. Na tunajifunza kwa Yesu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 29. Njooni mjifunze kwangu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu. Na tunajifunza kama sisi wanafunzi. Unajua kwenye makanisa haya wengi ni wanasema followers but not disciples. Yaani ni wafuasi lakini sio wanafunzi. Mwanafunzi anashika yote ambaye ameagizwa ayatende. Anashika kile ambacho mwalimu anamwambia akifanye. Unajisikiaje kama mwalimu unamfundisha mwanafunzi alafu afanye kile ambacho anamwambia akifanye? Haiko sawa. Kwa sasa sisi kama wanafunzi wa Yesu, kama umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una wajibu, una nafasi ya kufanya uinjilisti kama neno la Mungu linavyotuambia kwenye Mathayo 28 tuliyoangalia mstari wa 18. Huo ni wajibu wako, na ndo wajibu ambao tutaenda, ndo moja ya jambo ambalo tutaenda kulitolea hesabu mbinguni. Ndo moja ya jambo ambalo tutaenda kulitolea hesabu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa sasa haya mambo ya uinjilisti kwenye makanisa yetu hasa ya AIC yameshakuwa kama ni kitu fulani tu cha basi tu. Unajua tumesharizika wakati mwingine kuwa tu kama tulivyo. Yaani tumesharizika tuone tubaki tu sisi watu 80, watu 90, nilikuwa naangalia pale. Tuko ngapi? Ikizidi sana 100. Yaani tumesharizika, tumeamua tu tubaki tu hivyo hivyo. Hapana, tupasi kubaki hivyo hivyo. Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mavuno yako mengi. Lakini ni watu wamerelax, wamekaa kwenye makanisa. Wamesharizika na familia zao, wamesharizika, wamekaa, wamebaki wao tu, hawataki kuongezeka, hawataki kufanya uinjilisti, hawataki kushuhudia watu, wameshabaki hivyo hivyo. Na kinachotokea sio wanaongezeka, wanaanza kupungua. Mnaanza kusema viti kingine kimoja kimoja mnakiweka. Mko 90 sasa hivi, mnaanza kupungua. Mnaanza kupungua, mnaanza kupungua. Kwa kama umeokoka huko hapa, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo ambalo Mungu anataka ulione unalifanya ni pamoja na kushuhudia watu habari njema za ufalme wa Mungu. Ukiacha na yale mengine yote, ukiacha na mengine yote ambayo unayajua wewe. Mimi niko hapa kuambia kwa habari ya namna tunavyoweza kufanya uinjilisti. Kwa hiyo moja ya jambo la msingi sana ambalo Tunapaswa kulifanya kama Kristo ni kwa habari ya kufanya uinjilisti. Tutamani kuona kanisa laongezeka. Yaani unajua, tamani kuwa kama Mungu anavyokuona. Unajua kule mbinguni wanavyotuona, wanavyotamani, wanavyotuangalia kule mbinguni huku. Yaani wanatamani kuwa tuwe na matokeo makubwa sana, lakini sisi tumerelax, tumekaa, tumerelax. Hatuhitaji tena, hatuhitaji maongezeko. Hatunatamani kuendelea, yani hatutamani kuongezeka, tunatamani kubaki kama tulivyo. Lakini Mungu anapotuangalia kule mbinguni, ili jeshi ambalo la watu 80 hapa wakawa kweli ni wanafunzi wa Kristo, wakawa kweli ni wanafunzi, wakafundishwa vizuri neno la Mungu, wakafundishwa vizuri kwa habari ya wito mkuu, alafu ili jeshi ukaliruhusu likaenda huko, litaleta mavuno mengi mno. Litaleta mavuno mengi mno, ila tu hatujajua. Lakini kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ataleta ufahamu mpya kwenye fahamu zetu kwa jina la Yesu. Sema amen. Yes. Roho Mtakatifu ataleta ufahamu mpya kwenye fahamu zetu. Sasa uinjilisti ni nini? Inawezekana mtu mwingine hajui uinjilisti ni nini. Uinjilisti ni nini? Inawezekana mtu mwingine ufahamu. Sasa ngoja nikwambie kwa kifupi. Uinjilisti ni ushuhudiaji wa habari njema za Yesu Kristo kwa watu. Kuwashuhudia watu habari njema za Yesu Kristo kwa watu. Maana yake nini? Kama mtu uliookolewa utamani kuona mwenzako tena anaendelea kuteseka gizani. Maana yake unatamani na yeye aokolewe. Sikiliza, acha kumbinafsisha Yesu. Yesu si wa kwako tu, Yesu wa watu wote. Bro, Yesu ni wa watu wote, sio wa kwako tu. Shuhudia watu wengine habari za Yesu. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwenye kitabu cha Wakolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tulitolewa gizani kule, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kristo huyo alituokoa. Unajua kwa Yesu kuna raha sana. Kuna raha sana. Kuna amani, kuna siku moja nilikuwa natafakari wakati nimeondokewa na shangazi yangu wiki hii iliyopita, shangazi yangu alifariki. Nilikuwa natafakari na maisha yake nilikuwa nayafahamu, maisha yeye na familia yake nilikuwa nayafahamu. Ni watu ambao waamini Kristo. Walikuwa ni watu ambao tu ni watu wa dini tu, lakini unajua unaweza kuwa mtu wa dini, unakuja kanisani kama hivi lakini hujaokoka. Uko hapa katikati yetu, lakini umefanyaje? Hujaokoka. Ndivyo ambavyo walikuwa wanaishi maisha yao. Tunafikiri sisi wote ni waenda mbinguni. Tunafikiri wote ni waenda mbinguni. Waenda mbinguni, lakini kumbe waenda mbinguni hapa inawezekana hata wako 10 tu. Lakini the rest tunawasindikiza wenzetu kupiga mapambio kuna nini. Sasa nilikuwa na tafakari maisha yake walivyokuwa anaishi na familia yake. Nikawa na tafakari na najaribu kupima na mimi jinsi ambavyo shetani alikuwa anajaribu kustruggle sana na maisha yetu wakati bado tuko wadogo. Mimi ningekuwa nishakufa siku nyingi sana. Maana nakwambia Yesu ni mzuri. Ningekuwa nimeshakufa siku nyingi. Hata wewe hapo ungekuwa umeshakufa siku nyingi. Si unakumbuka ile ajali ilivyokosa kosa? Si unakumbuka umelazwa, ulikuwa mtu wa kufa, unaiona mauti kabisa, hii hapa mauti, hii hapa na kufa. Lakini Bwana akakutoa kule. Daudi anasemaje kwenye Zaburi ya 23 mstari wa 5? Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maana yake nini? Kuna wakati alipita ulikuwa ni mgumu mno. Yaani maana yake alipita kwenye bonde, alikuwa anaona kifo hiki hapa, na kufa na kufa na kufa. Lakini Bwana akamtoa pale, akawa mzima. Anashuhudia zile shuhuda. Anashuhudia matendo makuu. Kwa unajua sometime kaa alafu tafakari ulikotoka mpaka hapo ulipo. Yaani tafakari ulipotoka. Unajua ukiwa na ufahamu sahihi, kaa sometime tafakari ulipotoka alafu mpaka hapo ulipo. Yaani unatafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Hivi singekuwa Bwana. Hivi asingekuwa Bwana. I tell you, mimi ningekuwa nishakufa siku nyingi sana. Na najua sitaki kuanza kutoa shuhuda zangu. Sitakushikilia muda mrefu. Ningekuwa nishakufa siku nyingi. Unajua maisha yako wewe mwenyewe. Biblia inasemaje? Aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Kwa sasa Yesu aliyetuokoa sisi, washuhudie na wengine habari za Yesu, huyo Yesu aliyekuokoa wewe. Kuna watu ambao wamekombolewa hapa. Hebu wanyoshe mikono. Umeokolewa, wewe ni mwana wa Mungu, umeokoka maana yake. Nyosha basi mkono kwa ujasiri. Hata Yesu akirudi sasa hivi tunajua tunaenda mbinguni. Nyosha kwa ujasiri, na Yesu anarudi sasa hivi tunaenda mbinguni wote. Unaweza kuwa na uhakika, usiishi tu una uhakika kwamba je, Yesu akija sasa hivi, lakini sijui. Labda unakuaje unaishi labda.
Labda huna uhakika. Unajua kadri unavyoishi, unajua kabisa Yesu akirudi sasa hivi, kwa zile kona kona zangu zile ninazoishi, kwa yale mambo yangu yangu nayofanya, yale ambayo watu wengine hawajui, mchungaji hajui, nani afahamu, mke wangu hajui. Unajua kabisa kuna mahali naelekea. Sasa uinjilisti maana yake nini? Kushuhudia wengine habari za Yesu. Shuhudia watu wengine habari za Yesu. Yesu sio wa kwako. Waambie wengine watoke kule gizani. Waambie watu habari za Yesu. Bwana asifiwe sana. Waambie watu upendo wa Yesu. Yesu anawapenda. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Yohana 3:16? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili fanyaje? Ili kila mwaminiye asifanyaje? Asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Waeleze watu upendo wa Yesu. Mwambie Yesu anawapenda. Waeleze. Mimi naongea tu na watu hapa ambao Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Wewe kama hujaokoka basi utakuwa kwenye ibada. Unajua inawezekana unaweza kuwa uko kwenye ibada hizi unasali na unasali muda mrefu, lakini ulikuwa unajua umeokoka lakini kumbe hata hujaokoka. Unawezekana. Sasa waeleze watu upendo wa Kristo. Waeleze, waambie watu habari za Yesu. Bwana asifiwe. Ndio. Sasa nataka kuniuliza labda kuna namna gani za kufanya uinjilisti? Ziko nyingi mno. Aina za kufanya uinjilisti ziko nyingi mno ambazo unaweza kuzitumia. Yaani kila mmoja hii ikimuingia ndani, tutakuwa na watu ambao hapa kila Jumapili tutakuwa na wageni. Bwana Katibu, ili neno likawaingia watu ndani ya mioyo yao, likaingia likaleta nuru ndani ya moyo wao, wakafahamu kabisa kwamba ni wakina nani, wakajifahamu kama ni wakina nani. Tutakuwa na mavuno mengi mno hapa. Kila Jumapili watu watakuwa wanaokoka hapa. Yeah. Sasa kuna namna nyingi za kufanya uinjilisti. Ziko nyingi za kufanya uinjilisti. Leo tumesema tunaongea mambo ya uinjilisti. Mimi sikutabiri, sikwambii nini, mambo ya uinjilisti tu. Tulete watu kwa Bwana. Tufanye kazi pamoja na Kristo. Haleluya. Haleluya. Punga mkono wako kama una amani. Sasa namna mojawapo ya kufanya uinjilisti, uinjilisti ni very simple. Unajua wakati mwingine tuna complication nyingi. Unaweza kufikiri kwamba kufanya uinjilisti sijui labda si ufanyaje, uweje ufanya. Very simple. Njia mojawapo ya kufanya uinjilisti ni kumwambia tu mtu shuhuda zako. Mwambie tu Yesu alivyokutendea. Unajua eh? Mwambie tu Yesu alivyokutendea. Wewe mwambie tu Yesu alivyokutendea. Unajua watu wanaamini sana kwenye kuona kwa macho eh? Yaani wakikuona maisha uliokuwa unaishi before na sasa hivi ulivyo, na akamwambia Yesu amenitendea mimi hivi. Yaani ule ushuhuda tu ni uinjilisti tosha. Mtu atakwambiaje? Ah, kama ndo hivi, hebu twende kwa Yesu wako bwana. Takuja kwa Yesu wako. Twende nipeleke kanisani kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo waambie watu uzuri wa huyo Yesu, waambie watu shuhuda zako, alichokutendea Yesu. Yaani licha ya kumwambia maandiko sijui imeandikwa, oh kwa maana jinsi Mungu aliupenda, sijui nini nini, haya yote kama uwezi mwambie tu habari Yesu alivyokutendea. Sasa issue inakuja kama hujui alichokutendea Yesu. Yaani maisha yako ni yako vile vile. Hakuna Yesu alichokutendea. Ila naamini kila mtu hapa ana ushuhuda kuna kitu Bwana amemtendea. Kwa sasa ushuhuda tu wa kwako unaweza kumfanya mtu akaja kwa Yesu. Bwana asifiwe. Jambo jingine ambalo ni very simple. Uinjilisti ni rahisi sana. Watu wa injili tuko hapa. Kazi ya uinjilisti sio watu wa injili tu. Ni ya kila mtu. Usije ukasahau hiyo. Kazi ya uinjilisti ni ya kila mtu. Kazi ya uinjilisti ni ya kila mtu. Kwa sasa jambo jingine ambalo ni rahisi tu, namna ya kufanya uinjilisti rahisi, tengeneza vipeperushi. Katibu, kama vipeperushi hamna, tengenezeni vipeperushi. Si tunataka tuwe na maongezeko. Kwa nini tuzidiwe na watu wengine? Unajua nilikuwa naangalia makanisa mengine ya kiroho haya, mengine ambayo mnaita haya ya upako, si makanisa gani mnaendaga, si mnayajua? Si mnaendaga kule? Lakini hapo hapo jioni wanaenda. Sasa wale nimegundua moja ya kitu ambacho wanakifanya na kwa nini wanakuwa na matokeo makubwa. Nisikilize. Moja, jambo la kwanza, wale watu wamefundishwa namna ya kushuhudia. Yaani akifika, mimi nilikuwa naishi kule Buza mtaa mmoja hivi. Kuna mama jirani pale, akawa anaongea anamwambia mwenzake jinsi ambavyo tu Yesu amemtendea. Yaani anamshuhudia jamaa kwa mposa. Yaani anamshuhudia. Yaani mimi nimekaa kule ndani kana kwamba mtu akisikia tu vile ambavyo anamwambia lazima utashawishika tu kwa namna moja au nyingine na kwenda. Lakini jambo jingine, wengine wanasambaza vipeperushi. Tusiwe nyuma nyuma, sio vitu vya walokole hivyo.
Sio rafiki kusambaza vipeperushi ni vitu vya walokole. Sambaza vipeperushi vilivyoandikwa habari za Yesu, vimeandikwa program za kanisa, kanisani kuna nini? Yes, katibu, mmoja ya wazo hilo ni zuri. Mkija hapa Jumapili, kila mtu aondoka na vipeperushi vitano. Peleka kazini kwako, peleka wapi? Kutana na mtu babani mpe. Hey, simple. Rahisi kabisa. Yaani unahitaji kumwambia mtu si uone mpe kile kipeperushi anakisoma. Akishasoma. Tukipata hata mtu mmoja ni wa muhimu mno, ni wa faida mno. Bwana asifiwe sana. Lakini njia nyingine very simple. Very very simple. Njia nyingine rahisi sana. Njia nyingine rahisi sana ni kujua kulisema. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Watu wengi hatujui kuyasema makanisa yetu vizuri. Hatujui kuyasema makanisa yetu vizuri. Hatujui kuwasema watumishi wetu vizuri. Aga hatujui. Hatujui kuwasema watumishi wetu vizuri. Hatujui. Kuna watu wanajua kuyasema makanisa yao. Yaani anakuelezea kana kwamba usipokaa vizuri anakuchukua, anakupeleka. Wewe nishangae tu. Ndio nakwambia sasa. Madam labda kama tumeamua kurizika, tumeamua kaa tu wenyewe hapa 80 basi. Lakini mimi najaribu kuweka mbegu ambayo Roho Mtakatifu asaidie ilete nuru na tukafanya uinjilisti, kuleta watu wengi hapa. Haleluya. Yeah. Watu hawajui kuyasema makanisa yao vizuri. Hujui hata kumsema. Unajua watu wanajua kuwa promo watumishi wao. Wachungaji wao wanampromo, analipromo kanisa lao. Analisema vizuri kanisa lao. Ukutana na watu unaanza yani ukutana na watu bila uanze kuzungumza hata habari za Kristo, unaanza tena kuliponda kanisa. Ah, unajua makanisa yetu bwana. Makanisa yetu bwana. Makanisa yetu, makanisa yetu bwana. Si bwana. What? Liseme kanisa lako vizuri. Waseme watumishi wa Mungu. Sema program zenu kanisani. Yaani hiyo tu njia moja wapo kufanya injili, very simple, rahisi. Sema kanisa lako vizuri. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Alafu ukishamshuhudia mtu kama hivyo akakubali kuja kanisani, akija kanisani hakikisha umemkutanisha na mtumishi wa Mungu. Usimwache tu akasema. Mimi niliwaambia pale kanisani kwangu pale. Niliwaambia hivi, ukimleta mtu umemshuhudia kule, umemleta kanisani, hakikisha unamkutanisha na mtumishi wa Mungu kwanza. Usije naye tukakaa naye tu. Sasa asifiwe, nimekuja kuwatembelea. Ah, no. Mlete, amekubali kuja kanisani, mkutanishe na mtumishi wa Mungu. Azungumze naye. Haleluya. Haleluya. Yes. Haya. Mambo muhimu ya kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Jambo la kwanza. Hapo wote nilikuwa natoa utangulizi. Leo nafundisha. Mimi waga wakati mwingine nahubiri, wakati mwingine nafundisha. Hapa natoa mafundisho kwa muda mfupi. Mambo matatu ya muhimu ya kufanya. Mambo muhimu. Tunaona vizuri mpaka kule mwisho. Mambo muhimu ya kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Mambo muhimu ya kufanya. Effective evangelism. Mambo muhimu ya kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Jambo la kwanza la muhimu la kufanya ili uinjilisti ulete matokeo. Jambo la kwanza la muhimu la kufanya. Washirika mahali husika kuwa vielelezo vizuri katika jamii. Washirika mahali husika kuwa vielelezo vizuri. Kuwa kielelezo kizuri. Jambo la kwanza. Washirika wa mahali husika kuwa vielelezo vizuri. Bwana asifiwe. Kuwa kielelezo vizuri. Kuwa kielelezo kizuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, ile Mathayo sura ya 5, ngoja tuangalie mbele hapa kidogo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yote aliyeokoka ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru. Kule mbele kwenye mstari wa 16 anasema nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Kwa kumbe nini? Watu wanataka kuona matendo yako. Bwana Mwetega aliimba akasemaje? Utanitambuaje kama nimeokoka? Kwa kunitazama nini? Sura yangu no. Shape yangu no. Navyoongea no. Matendo, tazama matendo, matendo. Ni lazima kuwa vielelezo. Unajua siku hizi tunashindwa kuwatofautisha Wakristo na wapagani. Na sometimes unashindwa kumtofautisha Mkristo aliyeokoka na mtu ambaye tu anazunguka zunguka kule mtaani.
Au wakati mwingine tunashinda kuwashuhudia watu habari njema za Yesu kwa sababu maisha tulionayo yani sio nuru. Ni maisha ambayo hayana ushuhuda kabisa. Yaani maisha ambayo hayana ushuhuda kabisa. Unafahamu unavyoishi? Maisha yako hayana ushuhuda kabisa. Biblia inasema kwamba nuru yetu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo yetu mema. Kumbe watu wanahitaji kuiona matendo mema. Wakishaona matendo mema wanafanyaje? Wanamtukuza Mungu. Wakishaanza kuona matendo yako mema, sema huyu dada, huyu ni mtu wa Mungu kweli. Vipi kule kazini wanakufahamuje? Wanakujuaje? Unaishije nao? Unaishije nao? Wanakuonaje wewe? Unafanyaje fanyaje kule? Unajua kule kazini inawezekana uko mwenyewe tu. Hakuna nani wa kanisani, hamna. Uko mwenyewe tu. Unaishije? Wanakufahamuje kule kazini? Kuna wengine mna majina fulani mmepewa kule kazini. Yapo. Kama Wakristo, jambo la kwanza ili uinjilisti ulete matokeo, yani sisi wenyewe lazima tuwe nuru, tuwe vielelezo vizuri. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 anasema sisi ni barua. Barua hii inayosoma mbele za watu, sisi ni barua. Wewe unapotembea ni barua. Ndio maana Petro alivotoroka, si ndio? Alitoroka kwa Yesu. Alitoroka Yesu, simjui huyu. Lakini alivyokuwa anatembea watu walisemaje? Hata kutembea kwake, si ndio? Hata kutembea tu. Kumbe kuna mienendo fulani ambayo wakati mwingine sio mizuri, ambayo haiwezi kuwa shuhuda mbele za watu. Yaani watu kuangalia unavyoishi. Sasa kama ndo hivi, Yesu kweli anaokoa watu hivi. Ndo hivi anavyofanya hivi huyu. Kweli anasema ameokoka ndo hivi. Ndo hivi. Kwa mnakuwa hamna tofauti, ile tofauti wenu ni wewe unakuja tu Jumapili. Lakini yeye na wewe maisha yako yako the same. Why? You are transformed. Umebadilishwa, lakini bado unaishi na tabia zile zile. Yaani bado una maisha yako yale yale ya gizani. Unajua tumetoka gizani tukaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Gizani kuna lifestyle ya kuishi gizani na kuna lifestyle ya kuishi nuruni. Bwana asifiwe. Kama watoto wa nuruni kuna maisha ya nuruni ambayo tunapaswa kuyaishi. Maisha ambayo yako yana ushuhuda mbele za Mungu na mbele za watu. Yaani hata kukucheki hivi maisha yako unapoishi kweli unasema kweli huyu mtu ameokolewa. Kweli huyu mtu ameokoka. Kweli huyu mtu maisha yake, kweli, yaani mtu akikumwangalia hivi ukimshuhudia tu habari za Yesu tayari unamleta. Yaani hata uzungumzi maneno mengi kwa sababu what? Maneno yako, maisha yako unavyoishi, matendo yako unavyofanya, mambo yako unavyofanya. Lakini wakati mwingine imekuwa ni ngumu sana kufanya injili kwa sababu maisha yetu tunavyoishi hayana ushuhuda kabisa. Unakuja hapo unaimba lakini unakuona kona nyingi. Tunatupigisha pambio lakini mambo ya kona kona nyingi. Lakini tukitulia hapa kila mtu ni mtakatifu. Unaona tulivyotulia sasa hivi? Kila mtu ni mtakatifu. Kila mtu ametulia. Ngoja tutoke hapo. Yeah. Bwana asifiwe. Maisha yetu lazima yawe vielelezo, tuwe vielelezo vizuri. Oh. Bwana asifiwe sana. Be an example. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema mtu yeyote asidharau ujana wako. Huyo ni Paulo anamwambia Timotheo. Bali uwe kielelezo kwa waaminio katika nini? Usemi. Jambo la pili katika, tusome wote. Jambo la pili katika, jambo la tatu, jambo la nne, jambo la tano, usafi. Uwe kielelezo kwenye hayo mambo. Yaani ukishakuwa kielelezo kwenye hayo mambo, it's very simple kumwambia hapa mtu habari za Yesu na akaokoka. It's very simple kumshuhudia mtu habari za Yesu kama maisha yako yenyewe tu maisha yako tu yenyewe ni nuru. Unajua eh? Let me tell you this. Nuru wage inavuta. Hakuna mtu anayependa giza. Yaani mahali kokote penye nuru, vitu waga vinakimbilia kwenye nuru. Watu hata sisi wenyewe tunapenda nuru. Let assume kungekuwa na giza sasa hivi. Kukawa na giza hapa, alafu pale nje kukawa na taa inawaka. Alafu sisi tuko hapa giza, lakini pale nje kuna taa na kuna space ya kukaa. Hivi tutaendelea kukaa kwenye hili giza? Hapana, tutaenda tu kwenye nuru. Kwa kumbe nini? Nuru inavuta watu, nuru inavuta watu, nuru inavuta watu, nuru inavuta watu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Si Roho Mtakatifu atusaidie tuelewe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Niangalie hiko kitu. Nuru inavuta watu. Hawa watu wa kanisa la kwanza walikuwa wanaishi maisha ambayo yalikuwa ni mazuri mno, maisha ya upendo, walikuwa wakiuza vitu vyao na kuwagaia watu mali.
Wakifanya matendo mazuri kabisa wao kwa wao, wakiumega mkate nyumba kwa nyumba. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 47, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza. Maanake kuna mambo walikuwa yanayafanya yanawapendeza watu. Maanake kuna maisha yalikuwa yanaishi yanawapendeza watu. Yaani watu wakicheki hivi wanatamani kujua kuhusu wewe. Wakicheki maisha yako wanatamani kujua kuhusu wewe. Uko tofauti. Lazima ujitofautishe. Uwe tofauti huko chuoni ulipo. Kanisani tu sio mtakatifu, ukisharudi chuoni unachanganyika na wale watu. Unakuwa very different. Hapa kanisani uko hivi, lakini ukisharudi chuoni kule yani mpaka tuulize sana. Yani mpaka tuulize sana. Yule dada anananlia anaenda kwenye fellowship. Na washirika fulani. Yani mpaka tukuulize sana, yani mpaka tuulize, ulize, tuulize. Lakini kumbe kuna uwezekano wewe kuwa tu yani nuru, watu wanapokucheki fulani, yule fulani fulani. Utamkuta pale. Maisha yake nuru. Nuru inavuta watu. Nuru inavuta watu. Bwana asifiwe sana. Na mahali popote penye nuru giza waga laondoka lenyewe. Giza waga likai. Penye nuru giza waga likai. Kwa sasa wakawa wakiwapendeza watu. Biblia inasema hivi, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa kumbe nini? Kazi ya kulizidisha kanisa ni ya Bwana. Umeelewa? Kazi ya kulizidisha kanisa ni ya nani? Ni ya Bwana. Wewe tufanye uinjilisti, tuwashuhudie watu habari za Yesu, tuwakaribishe watu kanisani, lakini kazi ya kulizidisha kanisa ni ya nani? Ni ya Bwana. Ukifanya uinjilisti kwa lengo la upate washirika, usipowapata utaacha. Wewe fanya uinjilisti kwa sababu ni wajibu mkuu ambao Kristo ametupa kufanya, ila usifanye uinjilisti ili upate washirika. Bwana asifiwe. Tusifanye, tunataka kuleta watu, wasipokuja hata mmoja, utaumia mno. Utaumia mno. Watu wametumia gharama nyingi alafu hakuna mtu hata mmoja. Fanya uinjilisti kwa sababu ni wajibu mkuu, ni wito mkuu ambao Bwana ametupa kuufanya. Yes, washuhudia watu habari za Yesu. Sasa ili kanisa la kwanza la wale mitume, kanisa la kwanza lile, walikuwa wanaishi maisha ambayo walikuwa ni watu 120. Si ndio? Walikuwa 120. Maisha waliokuwa wanayaishi, matendo waliokuwa wanayafanya. Biblia inasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa. Kwa kumbe tu uchache huu tuliokuwa nao, uchache huu. Tukifanya kama walivyokuwa wanafanya kanisa la kwanza. Lakini siku hizi ni kwamba, ndio maana Yesu alisema kwenye kile kitabu cha Ufunuo, aliliambia kanisa, nafikiri ni la Efeso lile. Hili ni la Efeso. Akasema mambo mengi, alafu akamalizia akasema mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Maana yake nini? Nyakati hizi siku hizi kila mtu anadili na mambo yake. Kila mtu anadili na familia yake, familia yangu tu. Familia yangu tu, ndugu zangu tu. Yaani yeye na ndugu zake tu. Ndugu zake tu. Yaani yeye na watu wa karibu tu wa kwake, wa kwake, wa kwake. Ule upendo wa Kristo wa kanisa haupo tena siku hizi. Siku hizi. Sijui, mimi sijui kwa hapa. Sifahamu kwa hapa. Lakini siku hizi kila mtu. Lakini kanisa la kwanza angalia, watu walikuwa wanachukua chakula imani. Jumapili ya leo tunakula chakula hapo wote kanisani. Asiyekuwa na chakula anapata. Fanya matendo ya upendo. Wanamega mkate nyumba kwa nyumba. Wanauza mali zao waliokuwa wahitaji, maana kulikuwa kuna wahitaji kwenye hilo kanisa. Hata kwenye kanisa tu hapa hapa wahitaji wengine tumeshindwa hata kuwahudumia. Utaweza kuambia watu upendo wa Kristo kule ambao hawajaokoka, ambao hawajamwamini. Hapa tu amekushinda hapa. Mtu anakosa hata nauli, unamwangalia tu. Unaona kabisa maisha yake anahitaji kusaidiwa, lakini unamwangalia tu. Unamwangalia tu, unamwangalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakuboa. Haleluya. Haleluya. Yes. Kwenye hiyo Efeso sura ya 5 mstari wa 3. Hayo mambo hayapasi kutajwa kwa Mkristo. Hayo hayapasi kutajwa kwa Mkristo. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala upuuzi, wala maneno ya upuuzi, aibu, ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Hayo hayapasi kutajwa kwa Mkristo. Kama umeokoka, ya mambo hayapasi kutajwa kwako.
Hayo mambo hayapaswi kutajwa kwako. Hayapaswi kutajwa kwako kama umeokoka. Jambo la pili. Na mambo matatu tu kwa ufupi. Jambo la pili, washirika mahali husika lazima wafahamu vizuri neno la Mungu. Lazima kufahamu vizuri neno la Mungu. Huwezi kuambia watu habari za Kristo kama hujui hata neno la Mungu. Ulijui neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nilisema mara ya kwanza, maisha ya nuruni yana namna yake ya kuishi. Namna mojawapo ya watu wa nuruni ni watu wa neno. Hello? Watu wa nuruni ni watu wa nini? Wa neno. Sishiishi tu kama mtu ambaye una program. Lazima program ya neno iwepo ambayo inaeleweka. Sasa unawezaje kuwa mshindi dhidi ya dhambi? Yeye anasema kwenye ile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 10, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Vijana, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Alafu una neno la Kristo ndani yako. Kinachofuata ni nini? Yaani hiyo Biblia unaisomaga Jumapili mpaka Jumapili mpaka ina vumbi. Yaani ikishafika Jumapili ndio unaanza kuipiga piga hivi. Jumapili unaanza kuitafuta tafuta Biblia. Hamna neno la Kristo hata kidogo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 7:24, yoyote asikiaye maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yoyote asikiaye maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, nyumba ile inabaki imara. Kwa sababu gani? Imejengwa juu ya mwamba. Sasa unaishiishi una neno la Mungu. Tunafahamu kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Yesu alipopandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na yule shetani, alimshinda kwa mambo kama mawili. Moja, neno. Akamwambia imeandikwa. Maana na shetani alimwambia imeandikwa. Yaani maana ni shetani anajua neno. Sasa wewe vipi mwana wa Mungu? Yaani shetani anajua ile Zaburi imeandikwa. Anafahamu imeandikwa shetani. Alafu sasa wewe unafikiri ni rahisi rahisi kumshinda? Una neno hata kidogo. Na unasema ni Mkristo tuenda mbinguni. Ni Mkristo unaenda mbinguni. Hauna neno la Mungu hata kidogo. Hauna programu ya kusoma neno la Mungu hata kidogo. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Hey, sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie kulisoma neno. Kuna vita sana kwenye kulisoma neno. Ukitaka kutafuta muda wa kusoma neno, ndio mambo yanaanza kuwa mengi. Mwambie Bwana nisaidie kusoma neno. Nisaidie. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Inasemaje? Tusome bwana. 1 2 3 tusome. Neno la Kristo likae kwa wingi. Maana yake nini? Neno la Kristo lizidi maneno mengine yote. Bwana asifiwe. Lizidi taarifa zingine zote ulizonazo. Yaani taarifa ikija unaipima kwenye neno la Mungu. Taarifa yote inapokuja ndani ya moyo wako inagongana na neno la Mungu, inapimwa kwanza kwa neno, inachujwa kwanza. Ndivyo ambavyo inapaswa neno la Kristo likae kwa wingi kwa Wakristo. Lizidi maneno mengine yote, mengine mengine mengine, lizidi, yenyewe lijae, lifurike, likae kwa wingi ndani ya moyo wa mtu. Umejaa tu taarifa za watu tu. Umejaa tu taarifa za ulimwengu tu. Ukiulizwa mambo ya mpira hapo unajua A to Z, unatuambia. Utatuambia vizuri A to Z unajua mambo ya mpira. Lakini hata Zaburi moja, watoto walikuwa wanasoma mistari hapa. Wewe tukusimamishe hapa. Huna hata huu, hata mmoja. Lakini umejawa na taarifa nyingi, taarifa nyingi kwenye mitandao, hii mitandao, hii mitandao. Unapewa news kila siku, kila siku, kila. Yaani wewe umejaa na taarifa, umejawa na hiki, umejawa na hiki. Sikiliza. Chochote unachokisikiliza sana ndicho utakachokiamini. Chochote, narudia, mtu hajasikia. Chochote unachokipa masikio sana ndicho utakiamini. Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake nini? Chochote ambacho unakipa masikio mno kila wakati, kila wakati kinajenga imani ndani yako. Ngoja nikupe mfano huu. Wakati corona haijafika hapa TZ, kwetu hapa Tanzania, Watu walisikia tu kule corona inaua, inafanyaje? Imefika kwetu, iko Arusha. Yaani ile kusikia tu zile taarifa kila siku, mtu anaamka asubuhi anatafuta simu, kufa wangapi? Sio, yani zile tu taarifa, mtu akaumwa mafua hata hana corona, amekufa. Anajua na nini? Nina corona. Hey, maana amezisikia mno hizo taarifa, zimeshapaka, zimetengeneza imani ndani yake. Ana mafua tu ya kawaida lakini akafa. Hofu ikajengeka ndani yake. Why? Jambo lolote ambalo unalipa masikio mno kila wakati ndilo linajenga nini? Imani ndani yako. Kwa hiyo jifunze kusikia taarifa sahihi. Usisikize sikize tu kila kitu. Jingine likija unalipima juu kwa juu kabla hajaingia kwako unaliacha. Sio kila kitu wewe hiki daka, hiki daka, hiki daka, kimekuja daka. Unajua kila kitu, utayaweza yote. Utayaweza yote mwanangu, utayaweza yote, uyawezi. Mengine achana nayo yapite. Hiki unacho, hiki unajua, hiki unajua, hiki unajua. Yaani kila kitu wewe unajua, kila kitu unajua, kila kitu kiguswa hivi unajua. Neno la Kristo hamna hapo. Ushaona hivyo. Lakini neno la Kristo unapaswa lifanyaje? Likae kwa wingi. Jambo la tatu, washirika mahali husika lazima watambue kazi ya uinjilisti inahitaji nguvu za Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya, jambo la mwisho hilo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 7 ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu. Hiyo ni Yesu anasema, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, mpaka mahali kote, mpaka mwisho wa nchi. Nanyi mtapokea nguvu. Maana kumbe nini? Kuinjilisti pia unahitaji nguvu. Uinjilisti unahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Hazijagi tu, nguvu za Mungu hazijagi tu. Usipoziomba haziji. Usipozitamani haziji. Zaburi ya 105 mstari wa 4 pale juu umeona. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani Mkristo bila nguvu za Mungu, bila kuzitaka nguvu za Mungu, yaani shetani atakugaragaza, dhambi itakupigiza, kila kitu kitakumaliza. Lazima mtake Mungu, lazima na pia zitake nguvu zake. Ila siku hizi watu wanamtaka Mungu lakini hawataki nini? Nguvu zake. Hawataki nguvu zake. Kwanza kuniuliza nguvu ni kitu gani sasa? Zinakujaje nguvu za Mungu? Nawezaje kuwa na nguvu za Mungu? Waebrania sura 4 mstari wa 12 inasemaje? Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kumbe unapolisoma neno la Mungu unaongeza nguvu. The more unaposoma neno la Mungu kila wakati, nguvu zinaongezeka. Nguvu zinaongezeka. Nguvu zinaongezeka. Ndivyo ambavyo kama nguvu zinaongezeka zinaweza zikapungua. Wewe nikupe mfano. Ukichukua chupa ya maji au glass tupu, glasi ambayo ni haina kitu, ukaweka maji, ukaacha pale juani, tukaiacha Jumapili, tukaja kuangalia Jumapili ijayo, yale maji utayakuta kama yalivyo. Kuna namna itakuwa imefanyaje? Yamepungua. Si ndio? Kuna namna itakuwa imepungua. Sasa wewe tutoe mfano mwingine. Labda tufanye mfano mwingine. Dumu la mafuta la lita 10, ndoo ya mafuta lita 10. Mtu akaja akaiba, akachukua kijiko tu, wale ambao mnanuaga vile vya nani mnaelewa. Akachukua kijiko kimoja tu kidogo, akaenda kupikia. Utajua kama imepungua mafuta? Hautajua kama imepungua. Ndivyo ilivyo. Wewe hausomi neno wiki nzima, hausomi neno mwezi mzima, alafu you are feel comfortable. Unaona uko sawa tu. Yaani uko sawa, uko sawa tu. Uko sawa, uko sawa. Hauko sawa, kuna kitu kinapungua. Bwana asifiwe. Haujaomba wiki mbili na unafikiri uko sawa. Uko sawa. Biblia inasema uonapo kuna amani na furaha ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Hey, uko sawa? Hauombi, uko sawa. Unasema niko sawa, niko sawa. Kuna kitu kinapungua taratibu, taratibu, taratibu. Yale maji ambayo nimekutolea mfano, usipoyaongeza ya maji yanapungua, yaache mwezi wa kwanza, yaache mwezi wa pili, unakuta imepungua, imefika hata nusu glasi au kuisha kabisa. Ndivyo ambavyo ilivyo. Nguvu za Mungu pia. Usipofanya baadhi ya mambo, moja, kusoma neno la Mungu. Usipolisoma neno la Mungu kwa wakati, kwa kila wakati, kila wakati, nguvu za Mungu zinaanza kupungua. Zinapungua. Zinapungua.
Lakini usipokuwa na muda wa maombi, yani usipokuwa na program ya kwako binafsi ya maombi, maombi pia yanaongeza imani. Unajua Yesu alimwambia hivi Petro, nimekuombea wewe Petro, kwenye Luka 22:32, nimekuombea wewe Petro ili utakapoimarika uimarishe na wenzako. Kumbe maombi wakati mwingine yanaongeza imani. The more unavyoomba, ndio maana watu wote ambao wanaomba ni waombaji, ni watu ambao wanamwamini Mungu sio kidogo. Muombaji yoyote ni mtu ambaye anamwamini Mungu. Yaani yeye kwake kila kitu kinawezekana. Hey, shatani. Luka 1:37. Hakuna, je, kuna neno gani gumu mbele za Mungu? Hakuna lisilowezekana mbele za Bwana. Hiyo ndio kauli ya watu ambao ni waombaji. Lakini mtu mmoja ambaye anaga program ya kuomba yupo yupo tu, ukimwambia lakini kwa style kweli, lakini mtu ambaye ni mtu mwombaji anamwamini Mungu, anasoma neno, anaomba, anambia kinawezekana. Kwa Bwana inawezekana. Kwako haiwezekani, lakini kwa Mungu inafanyaje? Inawezekana. Yes. Kwa kuwa na continual program, yani ratiba ambayo inaeleweka ya kila wakati. Jipangie, hata kama umebanwa kiasi gani. Tafuta tu muda. Watu wanasema sina muda, nimebanwa, kazi zetu hizi, wewe. Hakunaga siku ambayo iko free. Kila siku zimebana, kila siku zimebana. Ila wewe tu ndio utakapoamua sasa hivi inabidi ni tu muda nifanye kitu fulani. Lakini ubizi waga hauishi. Usije ukatuambia ubizi waga hauishi. Tafuta program dakika 5 zile wakati watu wameenda kupata lunch, unajitulia mahali ofisi, au hapo ofisini utoke kwanza, unamwambia Bwana, unamwambia Bwana kwa ajili ya kazi hiyo, unamwambia Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Watu wanakushambulia wewe hujajua tu. Umesha relax, umenyosha na miguu hivi unakula, unakula. We, watu wanaitaka hiyo kazi, wanaenda mpaka waganga. Alafu wewe usomi neno, huna muda wa maombi. Tukisema njooni kwenye ibada hamji. Wanaishia watu wawili watatu. Alafu ukifukuzwa kazi ndio unaanza hapa kwenye maombi, unaanza kutusumbua kwenye simu, mchungaji niombee, mchungaji niombee, na sisi tunayakuombea, tunachoka wakati mwingine. Alafu sasa ajabu wenyewe ukishaombewa, ukishafanikiwa hata urudi. Ama kushukuru. Mimi mtu mmoja nilimwambia siku moja, nilimwambia ukweli, nikamtolea uvivu. Tolea uvivu. Nikamwambia, lakini wewe nilikuombea, Bwana akakupa kazi. Ukapotea. Nikasikia tumepata kazi lakini mimi hukuniambia. Sasa hivi umefukuzwa kazi, unakuja kuniambia mtumishi niombee na nini? Mambo sio mazuri, sio mazuri nini? Kaendelea kumuuliza uliza. Bana, kazi yetu hizi na nini? Kumbe alishafukuzwa kazi. Kwa hiyo sometime hivyo. Yaani ukishaombewa unaondoka. Utakumbuka. Sisi ndo kazi yetu hizo ambazo Bwana ametupa za kuombea watu, za kuwatia moyo, za kufanyaje. Sasa ukishaondoka ndo umeondoka jumla. Ay. Nyie watu wa Kristo, watu wa Mungu nyie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi ni hapo nini? Unahitaji nguvu za Mungu. Takeni Bwana na nguvu zake. Simama. Simama kila mmoja. Simama, simama. Mkristo bila nguvu za Mungu ni kazi bure. Kila ibada inapofanyika, make sure unazihitaji nguvu za Mungu. Mwambie Mungu, naomba nguvu zako. Kila ibada inapofanyika, hakikisha unamwambia Bwana, naomba nguvu zako. Nahitaji nguvu zako, nisaidie. Bila wewe siwezi. Maana yake ndio hiyo eti. Bila wewe siwezi, Bwana niwezeshe, niwezeshe. Hata tunaposema hapa muda wa kuomba, wewe huombi. Alafu mambo yatajiwekaje tu yenyewe? Ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Yesu kama kielelezo chetu kwenye Ibrania sura ya 5 mstari wa 7. Halo. Ibrania 5 mstari wa 7, Biblia inasema naye alipokuwa katika siku za mwili wake alimtolea aweze kumwokoa, maombi, dua na sala, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alafu huna muda wa kuomba. Tunasema sasa hivi tuombe. Tunasema maombi yanaongeza nguvu rohoni. Yanakusaidia wewe mwenyewe binafsi kuishi maisha ya ushindi. Kuishi maisha ambayo yako mbali na hofu. Haleluya. Mpaka hapo nafikiri umeshanielewa. Unahitaji nguvu za Mungu. Nyosha mikono yako juu. Unahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni za muhimu mno. Ni za muhimu mno. Hey, shanda. Mtu apige keyboard. Alafu watu wawili wa praise waje hapa. Tumwabudu Mungu kwa kifupi. Tamani, wewe tamani nguvu za Mungu. Mwambie Bwana, Baba, naomba nguvu zako. Naomba nguvu.